This is Rock City Podcast, man. The biggest, the baddest podcast in and out of the city, coming to you like a bomb. Rock City to the world.
Welcome back, ni Rock City Podcast. Buda. Na bana tumerudi na ingine mwecheche leo, tumerudi kama superhero buda.
Ki Superman.
Kiu superhero we bedhe. Mwana the new superhero in town jo.
Mzee Sir Okello himself.
Ai buda. Wase wase. Hadi wase wase ameshajionea vida. Hadi already sio kilo manze kijana yetu hapo manze.
Msee ni hero bana.
Manze, huwezi tupigia msichana bana.
Ni hero.
How can you?
Abu hata ni uchio vida tena manze.
Ule dem.
Juu nasikia
Yaani kufunzwa na mama yako.
Hey, mbona unapiga msichana bana?
alifika kwa scene
Teke teke.
haraka upesi.
Huyo dem ni hero kwa mademu.
Hey, alafu
Umse ni hero kwa mademu wote Kenya.
Lakini sasa ni
ghafla binvu.
tunaweza sema alikuwa anafa
Maadui ni hao walikuwa wanamchapa. Hao ndio si wase wapoa.
manze. Lakini sasa tunaweza sema huyo jamaa, huo dem mwenye alikuwa na wanavurugana na yeye ndo alichapana wa kwanza, si ndio?
Saboda. Ya akarudisha.
Alafu ukadere aka Kigonyi akasema we aje sasa.
Hizi ni gonga. Twende.
Wakaraundiana hadi hao wengine walikuwa wana watch by the way. Si ulicheki walikuwa watu wana watch ni mambo yao wawili ya.
Superman.
Hey, Superman. Mimi sijui kama bedhe, sijui kama alikuwa anaona hiyo shughuli yote ikihappen, yani.
Huwezi piga udem. Yeah, I think labda tu alipula. Wewe unapiga ona gole ngeos. Shit, man. Wewe unapigaje ngeos, man?
Ni mbaya.
Manze, sa
Nisikie
Hiyo spear yake hapo ni weak as fuck.
SP yake. Kwanza bedi SP yake manze, Mr. Okello manze.
apige tizi.
Piga tiziba. Piga mtu spear.
Manze,
Aende chini manze.
ama ni vile hakuwa amewekewa subtrack ya superhero music. Turururu.
Angechangamka.
Angechangamka uliona vile like lakini aliguzwa guzwa hapo kiasi hadi
Ghafla binvu.
Akarudi kwenye ametoka.
alikuwa
Ghafla binvu alafu kwa like mpigeni tu babu.
nikaa anadai kurudi lakini mazee
Amenigeuzia.
ni mbaya.
Ghafla binvu.
Ni mbaya lakini. So unaona, lakini huyo sio dem alikuwa anataka equal rights, akamit equal lefts.
Mad.
Si ndio? Na alafu sasa huyu jamaa.
Akakula ma equal lefts. Heavy deadly.
But we don't promote violence.
We don't promote violence
Against women
Against women,
against women
or against men.
or against men.
or against or any other.
Violence is not the solution. Violence tu itakuwa tu ni hasara on both sides, itakuwa tu ni ego games. All in all, mbaki nyote mmekuwa memes kwetu jo, unaona? Jo, violence ina tunafaa tuambie hivyo Trump. Lakini hadi Trump hadi akiongeza hadi violence, hatutasahau manze alikuwa anadara watoto wa 3 years old jo.
Uko na lawyers wewe, uko na lawyers.
Mi niko na better than lawyers.
Unajua everything yenye nyinyi mnasema, yani elevation is not any disclaimer.
These are not the opinions. These are not the opinions of
So
Yeah, these are not the opinions of the company, but we this views, you know,
yeah, but is it like independent views, eh? Hizi ni like unaona mwenye ako under nini, ana own my copyrights za hii voice, ni mwenye alinipea sauti. So tunafaa tunasema manze hadi wakipigana aje manze mimi nitastand na mwenye huu mwenye ana nguvu, mwenye wanamfinyilia, wanataka kumfinyilia kwa ukuta na wanamfanyia hivyo.
underdog.
Wewe umeona hizo speeches za Trump vile amekuwa akiongea?
Mimi kwanza usikie kuni zingine manze sasa anaitwa mtu wa fake news. Trump sasa anaitwa mtu wa fake news. Anasema amehold peace talks.
Hiyo mjamaa.
Peace talks gani?
Hiyo ni jaba.
Kumbe Iran wako like fuck you nigga.
Ni jaba.
Kula zako bwana. Lakini hasa wanabo. Yaani walianza na Lebanon, Palestine. Wakaona sasa tuko na do. Tuende Iran. Kwani iko nini? Aise hakuna mtu ako hivi. Uliona hiyo story ilianza kutisha help. Manchi ziweze kusaidia nini?
Ati Sasa huyu jamaa ameenda ameanzisha ngori. Ameenda ameua, umeona walibom base yenye na wakabom hapo hospitali kando yenye ilikuwa na watoi, wazae, wa mama. Unacheki? Wakadeti. Sasa huyu jamaa ame cause blunder kivyake, alikuwa anasema sijui, alikuwa anasema ni 12 day war ama alikuwa anaiputaje akianza. Sasa tuko 3 weeks in. Ama ni fourth week tunasikia tunaingia.
The 14.
So like unasikia huyu jamaa sasa ameanzisha vita kivyake.
Yeah.
Na alianzisha vita akisema wanaogopa wao watabomiwa. Sasa ameenda ameanzisha vita tena, sasa ni kama ameona hataki watu wake wa dedi. Mbona asitume troops zake? Ama atume anaitwa Jeo Baron. Baron mtoto wake male.
Gani?
Si unaona hadi watu kulikuwa na hiyo story online wanasema si kama una pick war, unajua the ancient times kings akisema mnaenda vita.
Wewe hata silikuwa
Kwanza huyo king anasema tunaenda vita, akwanga mbele.
anafaa kwa front line.
So kumaanishaje kama si atakuwa mbele, kings wake ama sons wake watakuwa hapo mbele kum represent, unacheki? Sasa hii ni vita aina gani? Hakuna mtu wa kwenyu ako hapo mbele. Unaona? Hadi unaona kama hii ya Iran, mimi na support ya Iran juu hiyo unaelewa. Kama ni huyu Momamada, huyu alikuwa baba ya huyu na huyu wenyewe ilikuwa baba huyu na alikuwa ako already on for the war. Wanauliza mtoto wake utataka, anasema yeye mimi niko on. Yaani wanapea mtoto wake like juu huyo ndo ako justified ku, yani ako na hiyo right ya kutake hiyo strike kama hiyo justice nini. Yani anaweza balance hiyo equations kama leader bado akiprotect watu wake na bado akistand for honor ya budake. So hiyo iko na some, hiyo ni mtoto wake ameingia kwa vita. Sasa hii ya Trump bado is only right one or the other, pia watoto wake ama mtoto wake pia ingie kwa vita, either physically ama psychologically. Utacheki tu, si ati ni kitu mimi, si ati namwombea mabaya, lakini budake sasa unasikiaga ni choices za budake jo.
Na Department of War.
Anyway, hadi si defense tena, lakini unajua like hii war yao hadi like hizi vitu zote zinafanyika saa hizi zote zilikuwaga like zimeprofesiwa kwa Islam na Christianity. Mimi naona like ni Christianity, Islam zote zinapigwa vita simultaneously, na zinadhani hizo ndo zinapigana hizo kwa, yani Christian anadhani Yesu ndio yeye, Muslim anadhani Muhammad ndio yeye. Haya ndio huyu Jew anadhani nyinyi hadi wote ni wanyama, animals. Unajua wanatuitanga aje? Si wanatuitanga yani sana sana sisi black men, black people tushazoea. Yani sisi tushazoea kuwa slaves, yani unaona? Yani hatuna hiyo mentality hadi tu feel ati wametu insult, acha tuwa bomb. Unacheki? Si hatunanga hadi wakikuja, uliona ule mzungu aliibiwa huku juzi manze. Aliibiwa, watu wako hapo tutaona mzunguka. Juu ya nini? Waafrika wakwangi kaa na roho kaa hizo za watu wengine hiyo side wenye wako na hiyo like na feel mimi ni better than you.
Vengeance.
Unacheki? Hadi acha hadi vengeance nakwambia hiyo iko ndani ya kila mtu. Juu nikikukosea utataka kujiavenge, ukinikosea nitataka kujiavenge ama niavengiwe. So vengeance hatuwezi judge mtu ati tukuwa vengeful ama kitu kama hiyo. But na mimi naweza okay, sita kujudge, sina ile nguvu ya kujudge, but mimi nadhani naweza as per my own understanding, mtu mwenye ana make tuseme ati judgment based on ati yeye ni a better life, so that yeye kaa life at thrive, lazima another life somewhere ikufe. Yani unaona, yani ni kama yani ndio ni shine lazima ni kudim, yani ni kama ndio jua iwake lazima ile star kuko mbali izimike, na bado zote zinaweza waka. In fact zikiwaka mingi ndio ita create a magic. Juu unajua wanasemanga aje, the small light in the night than in the day. You know why? Because in the night you actually see millions and billions and billions and billions of stars. Kama hii jua tu all at once, unaziona all at once. Hiyo ni light mingi, but tu juu ya hiyo distance una perceive tu darkness. Hiyo darkness, juu darkness time ni kaa darkness. Hiyo ni kitu yenye ni illusory, but at the same time ni kitu iko ni kaa distance, yani distance iko, but hiyo tunaingia story ingine. But yeah, back to my story ya Iran. Trump anafaa atume mtoto wake aingie military, Yaingie huko hivyo Middle East, kani kutumana waende wafunguliwe Hormuz ama huko hivyo. Haya, alafu hao Arabs wengine pia si ati wao wameponea. Hawa Maarabs pia wao ni mahypocrites wengine. Hawa Arabs wa gani? So Iran ilibomiwa, ama jamaa hadi hawakuongea manze. Yaani hawakusema aje? Hawakusema ati, yaani hawakubonga, yaani kama vile aliyekuja pigwe bare hapa. Alafu sasa sisi tu tuangalie huyo mtu amempiga bare aende. Alafu hadi tutauliza hiyo story. Then huyo mtu tu arudi, akuja achukue tenje yangu achapanishe chini, pa! Hadi simu amenigonga. Sasa sisi tuko na ngori sasa. Unacheki? Sawa jamaa au kina hizi Arab hizi zenye wamepiga, wamesign treaty na Western nini nations. Synagogue of Satan. Mi juu mi yenyewe mi najua nitadedi tu, but inaweza, but sio mi ni dedi ati before ni ati suicide. I'm not suicidal guys. By the way, sikia Docs killed himself. But like hiyo ndio ukweli wanze. I feel like hiyo ndio like ukitry kuicheki wewe. Alafu kitu ingine, hebu nikuulize. Unataka kuniambia mimi ni refugee, si ndio? Niende 100 and sijui what countries. Na hizo 100 and whatever countries hawanifukuzi. Sorry, hawani, sitoki huko ati juu nataka, ni kunifukuza wananifukuza. Ni hizo countries zote 100 and whatever countries ziko na shida, ama ni huyu mgeni anakuja hapa na victim mentality, victim syndrome ama sijui ni syndrome aina gani hiyo. Yo, like Jews, unajua wamekuwa kwa countries ngapi? Angalia how many countries Jews have been exiled. But unajua tukianza kuongelea hiyo story hadi hiyo kwa online wanaweza kaba hivi vida, lakini juu tunabonga Swahili, mtu atadai ukweli, atadai ukweli, anakuanga hard pill. How many countries have you been kicked out of?
Tuanze na Uganda hapo kwanza.
Jews have faced numerous expulsions from various countries, cities and regions throughout history, particularly in Europe and in the Middle East, with a major wave in Arab countries after 1948. While a widely circulated claim suggests 109 locations. That number, locations ni country. Mbona Google mnataka kutry kufanya ati location 109 countries? That number is generally considered a fabrication or inaccuracy that incorrectly counts individual towns and incident. Hapana, but hizo ni countries. So tena wamebadilisha hii story online. But I'm telling you, si towns pekee, hadi Uganda wamefukuzwa, huku Afrika wamefukuzwa base kadhaa, wamefukuzwa pia, walifukuzwa pia Germany, na ndio sasa nani mtu wetu wa, si mnamjua wetu, ndio mtu wetu wa Jam, si ni kuwafukuza alikuwa anawatimua. Na ndio mpaka wasee waamke nya watu, hawa watu wanatu fuck up yani, unacheki? Na ni mbaya. So
So mi naweza sema tukirudi back to Rongai, unaona ni war gani tunapigania huko
Ni tunapigania, eh?
Rongai? Tuko na wao huku kweli?
Wako in everything of ours bro. Unajua kiaje?
Ama tukue tu kadi tufukuze ama watu?
Tuliingianga box. Tuliingianga box ile siku yenye tulichukuanga system yao. Unajua system yao ni gani? Hii system yao ndio ile bado inakuwaga mentioned kwa Bible, the Babylonian system. Unajua?
Democracy.
Hiyo kitu alituletea, kituambia ni kitu ametuletea freedom, but
Walaije tunaongelea story ya democracy. Yeah, hadi leo nimepitia hiyo question. Is democracy good? Tena director wangu hapo kando yangu, democracy unaonaje? Ni mzuri ama ni poa?
Democracy ni poa kama ina work for the people, si the people working for the leaders.
Sasa ukisema hivyo, I think
Democracy is an idea, lakini si work.
I work cause ukimedi fiti.
Democracy si ni idea. Sasa like mi democracy nasema ndio the closest ideology yenye chenye mi naweza sema ni a good or perfect society. Unajua sasa mi yenye unaweza fanya chenye unataka, unasapotiwa na serikali, Unajua?
Mm.
Hizo vitu yani mi naona democracy ikiwa kitu poa kuliko ati kutegemea mtu mmoja dictator ama watu fulani madikteta ndio wanasema venye kutaenda.
The royal family and things
Kwa chenye tuko nayo, democracy ndio the best for Africa.
Mm.
for Africa. Sa huyu mkurugenzi alikuwa analia ati democracy manze for the last 30 years imetudhigidha.
Kivipi?
Hakuna development zimefanyika.
But hiyo yenye tunaita democracy si democracy in the real sense.
Hiyo lakini sio juu ya democracy, hiyo ni juu ya corruption.
Mm.
Azini alikuwa anapiga tu survey. He was doing the numbers thing. Alikuwa
Hiyo ni juu ya corruption na maybe weak institutions or compromised institutions. Lakini hizo institutions zinafaa kufanya kazi ndio democracy isemekane iko.
Mm.
So kama haiwork, yani hakuna democracy hapo. Hiyo ni dictatorship.
Mm. Alafu kitu.
sasa yeye alikuwa analia history ya yeye alikuwa anaiput hivi, alikuwa anasema, so for example, elections ina costing how much?
IEBC ama
Well, just an election.
billion.
Billions, unaona? Imagine for participants anahitaji tema bilioni, unaona?
Mm.
For every, like sema every cycle 5 5 5 5, every 5 years kuna elections, ndio fancy elections. Hadi kuna observers. Observers unajua na wanapandanga business class na wakuja waone hizi elections zetu. Yaani hiyo ni ganji tu excess tu watu tunafanya. In the name of tunachagua maninjas. Ama ninjas tukachagua wanapangishwa laini. Na wafanya hivi na hivyo, hivi na hivyo, hivi ndio tuwapee pesa tena. Sasa yeye alikuwa anasema heri tupate tu ninja moja kwetu ghasia akagumu.
Ai, sasa kama Saddam Hussein.
Hapana, yeye alikuwa anasema kama venye Gaddafi alikuwa anadu.
Ah, hiyo haiwezi.
Lakini akasema juu ya human rights, story mingi za human rights, dikteta ni ngumu aishi.
Mm.
Sasa hii hata inafaa demokrasia yenye tunaambiwa unaweza own gun. Ndio hii gava ikiwageuka pia nyinyi mnaigeuka.
Mm.
Wewe tutakuwa Amerika hapana.
Yeah.
Inafaa hivyo ndio hao wasee
Yeah, wameshatuletea system ya America already. Sasa ni guns zimebaki juu.
She.
Hadi mimi nakubaliana juu unaonaje?
Hakuna democracy.
Hii democracy yenye mnaita democracy, si democracy. Ni kama ni kuja na hizi tenje mbili. Mimi najua hizi tenje mbili capabilities zake na limitations zake.
True that.
Sasa mimi ndo maybe nazicontrol. Alafu sasa nikuje nikulete hii moja through Ali na nikulete hii ingine through maybe master. So unachekiaje? Hii nitakwambia we chagua ile itakubamba.
Chagua.
Sasa wewe maybe hadi hii ndio kali sasa kuliko hii sasa. Hii sasa hadi wacha hivyo. Hizi zote zinaniserve mimi na mimi ndio nakudictate. Yaani mimi ndio dictator wako. So wewe utaona wewe umechagua, uko na freedom ya kuchoose. Sasa wewe utachoose, mimi nataka hii. Utachagua hiyo. Udhani ume make juu kama really kuna hiyo democracy, anybody hapa nje pia mwenye amesoma ako na hiyo qualifications, amesoma yani hadi ako na PhD, anafaa atoke hapo nje tuseme this guy aligraduate, ako na experience, amefanya hii wera hivi, tunamjua hivi, ni akue tumchague sisi kaa watu bila yeye kuingia na chama yoyote ya already yenye iko huko ndani, ndo asikue compromise. Not unless hiyo hii democracy tunaita democracy inaitwa drama, ni kama ni karata. Ile yenye mchezo ya ile yenye ati ninafichaka kitu hapa hivi nacheza na mavikombe hivi nakwambia tafuta.
Kwani democracy kwako ni nini?
Democracy ni watu wachague, then wenye wameingia ni wengi, wenye wame reason out na ni wengi ndio wata hiyo ndio ina nini, wao ndio wanaenda na decision ya wengi. The majority have power, that's democracy.
Majority wins.
Sio ndio democracy?
Yep. Simple.
So meaning that nikiwaletea two options ama three options zenye I control, na control all the aspects of those three options, every aspect of their life, money wise, juu kama mimi ndo nakulipa, trust you me, I can naweza na control some way design hujaiona, yani unaona unaweza kuwa una serve my agendas. So lakini nakwambiaje, don't behave ni kama tuko pamoja, nenda ukae ni kama unawasaidia, na wewe sasa wewe kuwa hivi mbaya, na wewe sasa kuwa uko tu hivi hivi umechill tu, yani yuko hii side na yuko hii side, wewe angalia ni wataenda wapi, uende hapo, unaona.
Si akienda hapo, so like watu akienda waingie, waone, huyu ndo amependwa. Huyu wa maji maji kaa kina nani, ni wataje? Ule mwenye alitoka party tena ya baba ameruka tena UDA. So mnawajua hawa watu, hadi mnawajua hii karata si ati ni kitu mtu akifungua macho ataona.
Yeah.
So unapataje? Sasa si nyinyi mnaona, si kaa watu si tunaona tuko na 3 good niggas. Yeah? Okay, not 3 good, tuko na some 3 people aspirants wenye tunadhani tukichagua huyu wenyewe, huyu ndo tutapona. Tunamchagua. Si huyu ndo tumeona ni better than huyu, kwanza alitufanya, we toka nini nini, tunachagua huyu. Sasa tumechagua huyu, bado ni the same branch inaenda to the same dictator mwenye hujaijua, mwenye utawahi muona. So ni mbaya manze, ni mbaya.
Mi juu ya story niliona picha fulani.
But watu wa vote. Watu wa vote.
Tuko kadi.
Tuko kadi majamaa, watu wa vote.
Tuko kadi. Si ndo kuchange
Lazima tuche huku hivi Kenya itabidi tumemake hiyo change. Wao Israeli hawatakuja hapa na tukose kuwacheki. Hiyo itabidi wacha tu.
Mambo story ya Israeli. Watu hii pesa. Shida tu ni moja, mukushu. Tutajua.
Hadi si mukuchu, unaona aje? Si wewe mwenyewe ndio mwenyewe.
Si lazima we buy those lands back. Kwani tutawaibia?
Lazima tubuy hiyo.
No, hiyo ndo tu point yangu, si ati kusema the other way around.
Shida ni hizi systems zi function. That's why tunataka to aim for the head. Shots, shots to the head. Ndio sasa hiyo kichwa ikianza function vizuri, tuko na a really reasonable head yenye ina reason out, si kwenda kwa njia wakitusi watu, badala watu waambie majamaa this is ABC, ndio that's why hakuna maendeleo. Wewe unaenda kuambia hapo watu mbona ulichagua mtu mwenye alikuwa anadinya watoto wa shule akiwa rape ama sijui akiwafanya nini na anawazika wewe, mnatusi, yani si hatutaki kujua hiyo, yani wewe na ulijua hiyo, alafu for what?
She. Yani live for a long time.
Alafu sasa wewe unakuja sasa kutushow, sasa sahi wewe ndio angel aje sasa hadi wewe mwenyewe ukiweigh in.
Na unatuambia sahi like you are proud unatushow. Unataka to do.
Hadi Mungu ndio like judge, atatujudge tu, tuacha tuone tuko kadi. Ningewashow hapa wallahi, ni vile sitaki kuanguka hapa na ma microphone.
Lakini
Lakini hao maleaders wote wamesema ni jokers.
mimi nasema hivi.
Sasa Tuju anafanya nini sasa?
Tuki aim for the head, bado tuchukue hadi hao wako kwa mwili.
Bro, umecheki?
Hadi hao kwa mwili hao. Hao ndio wabaya. Tuju naye akomboka. Tuju akomboka.
Mazacha sicheki alafu ati yuko amepass jo. Acha but huyu jamaa, huyu jamaa sasa ameanza kufaint. Okay. Ameanza kugonjeka critically. Sasa ameanza kudaiwa 2 billion. But sijui, mazuri unajua pia unaweza kujiwa design nyingine. Ndio huyu hapa.
Mimi niko na hii swali.
Ndio huyu hapa. Umemcheki?
Huyu ni mtu mmoja ako worth 2 billion.
Hiyo ni deni, sio worth.
Oh.
Hiyo ni deni.
Hiyo kwa pesa mingi zaidi.
Hiyo ni deni yenye hii ndio unafaa utulipe.
Ako sijakata ako na deni ya 2 billion.
Kumaanisha?
Kampuni kubwa kama Equity last year make 75 billion. Yaani huyu mtu mmoja.
Ona huyo jamani kona pesa, ndio huyu hapa.
My lord. Kwani
Former CS Raphael Tuju rushed to ICU at Karen Hospital after condition worsens. Mimi nataka kujua condition ni gani.
Labda alimwekea kitu.
mimi nakwambia ndio umeweke oxygen. Umeletea the oxygen tanks.
Ama alijigongesha ukuta.
Wewe unasema nini? Mboka doba.
Ama alijigongesha ukuta ile, sio ile yenye wanaandikanga statement, waliandikanga ile ule. Bidhaa tujasahau mliua mtu na mkasema alijigongesha. Alijigongesha ukuta.
Mimi nasema hivi
Bedhe si ati kuna nini, yani hapa ni kama criminal side zote. Sasa wewe chagua side yenye ni better, yenye utasaidika. Yani ni kama aje makarao au si ni vile tulisema tu the other episode. Kwa makarao justice no, we, not unless uko na pesa. Sawa, case closed. Kwa politician, ndio kuwe politician not unless umeingia kwa chama yenye ni corrupt, yenye iko na hiyo pesa, ndio ukuwe sa politician mwenye umepewa kadi. So hapo bado ni ex ni corrupt. Sawa? Ni voting. Voting nakwambia kadi zote zenye nimekuwekea hapa ni mimi nimekuchagulia. Wewe hujaleta politician wako ama mtu wenyu ama mimi sijaleta mtu wetu ama wewe mwenye unaniwatch hapo nyumbani. So ni aje hapa tu ni wewe mwenyewe uende uchague the better criminal mwenye You can reason out at least, at least ako na roho. Criminal anaweza iba na ako na utu, hata kuibia na
Hata kuibia labda kuacha hapo manzi hata ajali.
akuachia hadi ya lunch jo, unacheki. Si criminal anakuibia hadi
Unasikia oh, ninja kona deni ya 2 billion. My lord.
Anakuibia hadi anakuibia nini? Damu, anakuibia yani kila kitu yako bro. Anakuibia hadi uhai. Huyu si hatutaki huyo, unacheki. No,
Lakini kama story ya Riggy G ni ukweli.
hiyo ni mbaya. So unasikia tena huyo na yeye manzee, yeah, yeye anakuja ni mbaya.
God damn, yani nakwambia, yani ule si ni ndugu, manzi, ule ni blood blood.
Ni mbaya.
Mimi nakwambia wa ni kubad.
Unacheki.
Lakini wa sawa.
Hadi nilikuwa nasemaje? Mi hadi wakumbuke
All for their pesos. Hii pesos, hii ndio angalia pesos tunachatua hapa.
Na mimi na feeling like hadi hawa ma politicians na hawa wenye wako kwa hizi nini wanajuanga impact wa artist wako nazo kwa watu na kwa society.
Funny. Tuna pesos ni lifestyle.
That's why hadi na feel like artists, sasa hii ni message ya artists, unacheki. Hadi hivi unaona vile sasa hiyo Octopizzo anavai, mimi na feel like anaweza pata. Unacheki Jalas alivai alipata.
Akawai.
MC, alikuwa anaitwa MC, CMCA nani, MC Jesse. MC Jesse hakupenya lakini alivai, lakini najua anaweza jaribu tena akiweza.
Hakupenya.
Bahati alitry. Hao ni artist wana try. Hao ni watu wenye wametoka kwa mud, yani tumeona hawajaingia kwa haijaingia kwa gavato, unacheki. Hao ni watu wenye na feel like wakiweza ingia hapo wengi, wakuwe like wako among either majority ama wanakaribia majority,
Lakini mimi nasema tu.
tunaweza make a change bwana.
Mi naweza sema ni watu wengi wameingia hiyo government. Na sio tu tunajua government ni gold mine. Ukiingia huko,
Gava ni head, ni structure.
gava ni head.
So no, yes.
Lakini ukiingia huko unapatanga wenyeji. Tunaitanga state, deep state.
But now
Hao ndio hao, au usipoangusha hao, hata tuangushe hiyo kichwa mara 50. Hao ndio kusema. Ni kama venye tuko na CS na tuko na PS. CS is just the freaking face, just sit there. Tu nionange udau, kweli kweli, kweli kweli. Lakini PS ndio anajua police A B C D. Una get 1 2 3. Watu kwa ground utaiambiwa hivyo. Mambo ule ndo ninja. Lakini ninja the true man. Ako pale kwa ofisi.
Nada na bongi, na bongi.
Akomboka na bongi. Hiyo ndo mimi naweza sema that is the anda tuna watoto wafaa kwenda kuwakamata. Tukiwawai hao. Angusha kichwa ni kazi rahisi. Juu sasa tukiangusha ile kichwa, mimi nakwambia ile body.
Body itamea kichwa ingine.
Ile wewe unacheza ile body ndio nakwambia ndo deep state bro. Mimi nakwambia huko watu hawajijikani.
Sinaona kwambia sasa na ndio sinaona nimekupea secret ya kualter hiyo body ni aje.
Na huko ni gold mine.
Sinaona si ka creative. Mimi naji identify ka creative. Mimi naona mtu ka Eriko akiweza ingia kwa seat moja hapo, atapata maendeleo. Eriko not unless a change. Sasa kichange yenyewe tutasema yenyewe huyu ndio Eriko.
Jaguar alileta mabadiliko.
Jicho pevu hata kuleta mabadiliko.
Jaguar alileta.
Lakini hadi
Jicho pevu hakuleta shit.
Jaguar alileta.
jicho pevu hadi usikie.
Jicho pevu kwanza alienda akakuwa worse.
Jicho pevu hadi au kuleta mabadiliko, na hadi akitangazanga yeye hakuwa analeta ati mabadiliko physical. Yeye tu alikuwa story ya ni jaba yani ni story ya prrr, wacha niwaambie ni kameme yani. Yeye tu ni hiyo tu ndio the only thing tulimjulia. Yeye hakuwa mtu wa kuingia ati street angalie mtu ania ako kwa ground, a feel for mtu kwa ground. Mimi nasema mtu mwenye ana feel for someone uchungu yake mwenye ako kwa ground. So jicho hadi akigeuka huyo, wewe jua he was there for the bag. So ndo nasemaje, tafuta mtu mwenye ametoka from the mud. Kama msanii hakuna mtu anamsupport. Msanii anajiinuanga, hadi kama atakuibia tena akuja kuletea ngoma mzuri, tena akuja quiz. Yani itakuwa ni msanii hurudisha mkono, si ni mwizi yako naona basi tuseme.
Anatoka kwa mada anaenda kwa mada. Anakuwa mada.
But msanii, but unachekiaje?
Anakuwa mada.
Mimi na feel like artist ama mtu mwenye ako na hiyo nini ya principle ya anaweza create kitu ama whatever play ni kwa hadi ni yani anaweza unda kitu, anaweza create something with his or her hands. Unacheki? Akiingia kwa hizo seats ni mtu bado anaweza create a difference literally. Huyo ni mtu anaendanga against all the odds. Msanii, artist. Hakuna career nyingine rahisi. Hizo career zingine zinakuanga ngumu, maybe tuseme aje Ku apply interview na kusomea ngezi miaka zote. Si yote tumesoma. But sasa tena unaingia hapo, kazi ngumu tu ni kuamka asubuhi, kurudianga the same thing every day, ndio uko hiyo familiarity, una feel comfortable, unanona, una relax. Artist bro, ajui atakula nini bila show. Ajui after hiyo, hadi despite all of that, artist achane na craft. Artist anasonga na craft. Unacheki?
But wetu wakataa.
Unacheki hiyo passion ya artist? Huyo passion ya artist ndo nakwambia tunaweza itumia ibadilishe country. Juu wewe angalia, Eric Omondi anafanya fiti, afanyi fiti, na yeye si politician. Tumpe flowers ama tusimpe?
Tunafaa kumpea flowers.
Juu anafanya fiti. Huo ni msanii.
He does good.
Ni politician mgani hadi akikuja afungue hapa classroom? Hauta feel like ati okay.
Mimi kwanza hiyo story ya shule kwanza inaniboingi. Yaani politicians wa kwanza akuja tengeneze ka block, mwingine ka block. Hii shule ni ya bigi. Yaani tu utakuwa block block block.
Alafu sasa pia mwezi lipa. Sasa
Yaani si utengeneze tu just one big thing uweke asi wote tu yani. Lakini it is what it is.
but unaona like point yangu ilikuwa point ilikuwa tuchangeaje hiyo body yenye umesema ni deep state. Umsanii mwenye tunaangalia hapa, mwenye ametoka from the ground, yes, from the mud, from the trenches, ndo anaweza panda hapo tukiwaeka wengi kadhaa wenye tunaweza sema wewe si tuliko
Ruto kutoka kwa dirt, sijui mad.
Ruto sijaliambia alitoka sijui huko kwa
hadi anasema alitoka huko, lakini amekuaga tu na mentality ya mkoloni tu, yani hajakuanga mtu ako so in tune na heart yake.
huko doba. Mimi naweza sema
So sikia watu wanaumwa mabari huko ndani juu ya kujiexpress bazee, kwa dhani ni tuko deep.
Disclaimer.
mimi naweza sema hivi.
Mimi nimesikia hivyo, mimi nimesikia hivyo.
Ni maoni bana.
Mimi nimesikia hivyo, Gachagua alituambia hivyo, anauma watu mabari huko.
Mimi naweza sema hivi. If you wanna show change, juu si tunajua tu gava tukiingia tu hiyo, hata ukika tu mguu utapata tu leeches. Pendo sipende, sio lakini sasa mimi nasema hivi, like tuseme kama wewe ni msanii, kufanya usanii yako man, hopefully usanii yako itajipa times 2 billion.
Of course lichi zitakuwa, unajua hatukatai.
Ijipe, yani you become successful enough. Voice, yani your art ndio voice yako.
Si lazima uswitch ati ukuwe politician.
Yeah, so lazima uswitch juu mimi naona hiyo story ya switch lanes inafanya una lose your touch to the thing you are.
Ni ukweli.
Juu hadi sasa hivi mtu kaa Jaguar. Kwani doba ingine ashaitolea ni gani? Hajaitoa doba.
Sasa ameshiba sasa.
Unaona?
Si saa mouth ishashiba saa.
Unaona? Sasa yes, tunafaa kutafuta, lakini you know tunajua si wewe tunajua unapenda hii. Hopefully uko successful. Alafu tu ukipata tu hiyo mkuchu manze, you can bring change. Mi naweza sema
Unajua Adolf Hitler alikuwa painter. Adolf Hitler was a painter. Angalia.
The future alikuwa mpicha.
Creative ndo anaweza make hiyo change mnaogopa. Yenye unajua kila mtu hapa watu wanatakanga change but hawaogopangi the ugly process ya kitu iki change.
The process.
Change ikujangi ati softly.
Juu Hitler by then ndo aliamsha Germany by the way.
Kwangi ati kitu ati ni a peaceful nini.
Shit.
Bro, ni either protest, yani itakuwa ni kitu yenye ni violence, ni chaos. Tuseme ni chaos. Juu out of your chaos, huyu mwenye ako na creative mind ata create out of that chaos, unaona? Ndio nakwambia hawa mafala wengine tuko nao hapa ni mafala wenye tunawaita ni ma leaders wetu, ni mafala tu wako na ile mentality ya nipe, nipe, kaa sina, nipe, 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 kaa sina, wacha niombe, niombe, kaa sina, cheki, si mtusaidie China, cheki, si mtusaidie USA, cheki oya.
Juu. No.
Mazee, mazee,
Hiyo ndo hiyo.
hadi sasa sisi tutabaki kwa mabega, unacheki? Tumeshaekwa hiyo state na malida wetu. Badala leader akae Ibrahim Traore aseme aje? Ati mmeniinvite huko USA, mimi sikuji. Na mimi siwataki huku. Tupige biz. Unacheki? Ama Adolf Hitler, nyinyi mnaleta ushoga huku. Mnataka vita, mimi nawapea vita. Yani mtu mwenye hataki hayuko hapa ku present a good picture for another man, then across morals na principles na virtues. Ako hapa keep the virtues, mumuone kama demon, mumuone kama shetani. Like atafanya ile kitu yenye inafaa as per everyone. Mtu mwingine akikuja aangalie away hizo ataona huyu jamaa alifanya fiti. Si mtu afanye fiti ajue mimi mazee nakuibia na vile nimekuibia mtoto wako hata ingia shule ya hadi form 1. Jua nini? Fee itakuanga 200K per month.
Wewe niambie niko na mtoi mmoja hapa basi nalipa fee 100K na mimi niko mjei. Hiyo sasa ni public school. So hadi wamekuja wamesema hiyo education sasa si free, sasa tumesota. Yaani gava imesota. Sasa
Gava hizi sota.
gava hizi sota. Not unless gava inaweza sota.
Hizi sota.
Si kwanza gava imesota. Gava ndio yombe imesota.
Hiyo wanaomba ndo wafanye project.
Gani?
Si hizo mboze za as in asi mimi nakwambia asi mimi mimi sijui.
Wale project gani imefanywa? Niambie, si tumeomba last year.
Mimi nakwambia asi
Sasa stadium.
Talanta Stadium.
wakomboka. Talanta Stadium nasikia sasa ile kuna sijui na 10 billion.
Na Talanta Stadium itakuwa inarudishia gava pesa ngapi?
You don't know.
Na in 15 years unajua tutakuwa tumelipa nini, interest yenye ni more than ile do yenye tumepewa na buy stuff.
Na Talanta Stadium.
Hiyo sijaiona loan kama hiyo where the interest yenye utakuwa umelipa within those 15 years will be higher than the principal yenye ulipatiwa na hiyo bank ama na
Si ndio nasema gava yetu imesota, gava yetu imesota na tuko msoto.
Interest cap ni
Kama tungekuwa tuko na ganji, eh? Tungekuwa tuko na ganji.
This is Rock City Podcast, man. The biggest, the baddest podcast in and out of the city, coming to you like a bomb. Rock City to the